Mchezo wa kesho, sijui nyewe wenyewe mmejiandaje na mnajisikiaje kuelekea katika mchezo huu, ikiwa tunafahamu kwamba mkifuzu kesho, mkishinda ama mkitoka sare kesho mtakuwa mmeweka historia ya kuingia fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Na kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% na leo tunaenda kufanya mazoezi ya mwisho. Kimbinu tayari tuko tayari na tumepokea mfumo wa mwalimu. Sisi kama wachezaji tuko tayari na tunaamini tutaenda kupambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu ni safari ndefu tumekuja huku, na pia kuna Watanzania wengi ambao wamekuja kutupa support. Kwa kikubwa sisi kama wachezaji hatuhitaji kuangusha, na pia na wale Watanzania wote ambao wako nyumbani ambao wanasubiri matokeo ya kesho ya vizuri, tunawaahidi kupambana kwa 100% na kufanya vizuri katika mchezo huu.
Job, yapo mengi ambayo yanaendelea mtandaoni kwamba wamegomea mazoezi na vitu vingine. Nyinyi kama wachezaji mnaongea nini ili kuzidisha ile morali yenu? Maana tumetoka kuzungumza na mheshimiwa hapa, naibu waziri wa michezo, amesema kwamba yeye alichozungumza na viongozi ni kwamba wasijali chochote ambacho kimezungumzwa ama kimeandikwa, focus yao ni moja. Nyinyi wachezaji je?
Sisi kama wachezaji hatufocus na wapinzani wetu kuangalia kwao inaendelea nini. Sisi tunaangalia katika timu yetu kuna nini na tunajiandaa vipi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuna focus kwa ajili ya mchezo wa kesho na tupo tayari. Wao vyovyote itakavyokuwa, vyovyote watakavyokuja, basi tuko tayari kama wanajeshi na mimi tutapambana na kupata matokeo katika mchezo huu.
Marumo Gallants.
Okay, kamanda, umetazama mmecheza mchezo wa kwanza na mmewaona Marumo namna ambavyo wanacheza. Pengine ni wapinzani wa aina gani? Ni wapinzani ambao alama kesho huenda zikapatikana kwa wepesi, ama kuna kazi pia ambao wachezaji mtakiwa muifanye ili kuzipatikana hizo alama ambazo zitawavusha kwenda kwenye fainali?
Tunaamini mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Marumo wana timu nzuri, lakini sisi kama wachezaji tuko tayari kupambana nao na tunaamini ni uwanja wa kwao, kwa hiyo ina maana watakuja kwa njia zote kwa ajili ya kupambana na sisi.
Lakini pia kwa namna ambavyo umejipanga na mchezo huo, kocha.
Hali ya wachezaji iko vizuri. Wachezaji wote wenye tumekuja nao 23 wako vizuri. Leo tumemaliza mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mechi ya kesho. Tunaamini kama tuko tumejiandaa vyema, tumejiandaa kwa kila aina ya chenye kinaweza kikatokea uwanjani. Lakini pia tumejiandaa kukabiliana na timu nzuri, lakini pia tunaamini kama ni dakika 90 za mchezo mgumu, za mchezo wa jitihada kubwa, kwa kusema tupate gisi ya kufika fainali la kombe la Confederation.
Labda pengine Marumo ni wapinzani wa aina gani kwa namna ambavyo mmeona kwenye mchezo wa kwanza?
Nikizani ni timu yenye inapenda kucheza short passes, watu wanapenda kumove na pia ni culture ya mpira wa South Africa, a lot of skills, techniques na pia speed. Hivyo vitu vyote tumeviona kwenye mechi ya kwanza, na pia tulikuwa tuna kwenye scouting tulikuwa tumefanya, tulikuwa tunajua kama itakuwa hivyo, lakini nikidhani kesho itakuwa ni mchezo wa kujisacrifice kila mtu mwenye uko uwanjani. Ni dakika 90 zenye zinaweza zikatupeleka kwenye historia. Sasa kila mtu kesho anapaswa kujisacrifice, kila mtu anapaswa kukuwa concentrated kutokea dakika ya kwanza, na kwa kila kitu kukuwa concentrated kwa kila dakika, wakati tuna mpira, wakati hatuna mpira. Hiyo yote tunajua kama wachezaji wanaelewa, wanajua umuhimu wa mechi ya kesho, na tunaamini kama Mungu akipenda tutapata matokeo mazuri. Asante sana.
Asante sana bwana.